Tunataka tujue kwenye kesi kumekuwa na mambo mengi, kumekuwa na kesi ndogo na kesi kubwa na mambo mengi. Ni nyakati gani ambazo unazikumbuka katika kesi hii?
Safari ilikuwa ni ndefu. Mi binafsi hii ni kesi yangu ya tatu ya ugaidi. Kesi yangu ya kwanza niliendesha ya Lwakatare kama wote mnakumbuka. That was 2013 I think. Baadaye akaachiwa huru. Kwa kuna kesi nyingine ya ugaidi Tabora, walishtakiwa vijana watano na wenyewe Mungu akatuongoza pia wakaachiwa huru. Kwa ni kesi ya tatu. Kwa hiyo lakini katika hizo zote hii ilikuwa ina impact yake ilikuwa ni tofauti kidogo, na huwezi kusema hatua fulani ilikuwa ina challenge kuliko nyingine. Kama nilivyosema, cha msingi ni kwamba tulijitahidi jopo lote kutumia ujuzi wetu wote, na hata pale ambapo kulikuwa kuna milima na mabonde, lakini mwisho wa siku tulikuwa tunafahamu kwamba safari yetu itakwenda kuishia wapi. Lakini sisi tulitimiza wajibu wetu katika kila hatua.
Pita pale mahakamani wakati jaji anatoa maamuzi haya, nilikuona kama unalia. Ni kitu gani cha kwanza kuja kwenye akili yako?
Kama nilivyosema ni safari ndefu, sio kazi rahisi unapoendesha kesi ya Freeman Aikaeli Mbowe ambayo inatazama nchini na duniani kote, na pressures zilikuwa ni kubwa, lakini kama nilivyosema, nasema mara ya nne sasa, tuko very proud kwamba tuliacha kila kitu chetu mahakamani na dunia na nchi mliona hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni traumatic experience, tumepitia mambo mengi, kwa hiyo kuna muda emotions na overflow na yeah, kwa I was letting go, lakini tunashukuru kwamba imeisha vyema. Na mara nyingine tena I'm very proud ya watu wote ambao tumefanya nao kazi pamoja, hasa core team. So I'm very proud of all of them. Yeah.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.